50 million.
Tutatoa hiyo.
Nikwambie kitu afande. Hata wacha kumdanganya. Wacha kumdanganya. Unajua tu huwezi kubali pesa. Wewe unajua tu huwezi kubali. Na ni hata hiyo pesa Yesu tukubali. Unaona hiyo pesa yenyewe itakataa, utatupea ianguke.
Mailu, wacha kuwa na hiyo roho ngumu.
Si roho ngumu, wewe unakuwa na roho ngumu.
Afande Mailu.
Afande, wewe unataka pesa yake.
Pesa ya kufanya nini?
Nani hata sitaki, hata hiyo pesa hizi nikubali.
Pesa ya damu.
Unaona mimi mwenyewe? Hiyo pesa hizi nikubali mwenyewe.
Sitaki pesa ya damu mimi.
Mimi sijaishika pesa mingi hivyo.
Afande.
Pesa nilishika mingi ni ya loan.
Afande.
600,000. Umeelewa?
Nimewasikia.
Umeelewa?
Nimewasikia tafadhali.
Na mimi sitaki pesa yako. Unanielewa?
Nimewasikia afande.
Unanielewa nani?
Afande, nimewasikia.
Nani unanielewa?
Afande.
Unanielewa?
Afande.
Unanielewa?
Afande, usifanye hivyo.
Twende hivi. Twende hivi. Angalia hivi. Angalia hivi.
Afande, usifanye hivyo.
Angalia hivi.
Afande, usifanye.
Nani angalia hivi. Nani angalia hivi. Wewe angalia hivi. Angalia hivi. Angalia hivi. Nani angalia hivi.
Afande, afande.
Wewe unanijua?
Afande, umemalizana naye?
Mungu yeye. Huyu jamaa ni stupid sana.
Achana naye hapo, itakujiwa. Atakuja kuokotwa. Au maskari watakuja kumwokota hapo, acha akae hapo.
Unajua mimi, unajua jamani nimemtolerate for long, eh? Nimemtolerate for long afande. Nimemtolerate for long and you cannot con.
Sasa Afande Mailu, kuna ile kitu tulikuwa tuna discuss juzi kuhusu zile calls Sergeant Jackie amekuwa akipiga.
Yes sir. Yes sir.
Si ulisema alikuwa anakupigia unakosa kuchukua hizo simu?
Mimi nikiona tu simu yote inasoma Lang'ata, najua ni hii madamu anapiga. Kwa hivyo sitaki story yake. Najua kesi ambayo iko kotini na mtu tayari ashakuwa mgeni wa mahakama. There's no way nashinda nikitolerate na yeye nikiongea na yeye. Tunaongea nini?
Pia alisema
Anataka kupoteza evidence, ndio?
hiyo ni evidence anataka kupoteza. Alijaribu ku reach out Afande Mureithi pia ya kuchukua hizo simu.
Mdadi alikuwa ameniambia.
So mi alinipigia akanipigia, so time nimeona amenipigia sana, nikasema acha nichukue nisikie kitu chenye anataka kusema. So alikuwa ali request niandike PO iende kwa prosecutor aachiliwe atoke huko jela akuja police station, hiyo kesi afanye akiwa nje ya jela.
Afande nikuulize. Haoni hapo ni risk.
So ninajua ni risk, lakini mimi kitu nilifanya upstairs niko sawa. Sergeant Jackie alisema kuna information fulani ako nayo, kuna ukweli fulani ako nayo anataka kuleak. So the reason as to why niliandika hiyo PO ni hiyo, yeah, hiyo production order niliandika juu ya hiyo ukweli alisema ako nayo.
Production order. Ukaenda kuongea na prosecutor akakusaidia, mkaandika production order.
Aya, okay.
Ndio maana sasa tumeambiwa tumuendee na huko Lang'ata.
Yeah. Sasa alisema kuna ukweli fulani ako nayo. Sasa nataka atuelezee hiyo ukweli fulani ako nayo ni gani?
Madam, ni ukweli gani unataka unadanganya sisi uko nayo? Unajua mimi siku mzee madam, mimi sitaki. Madam karibu nani? Unajua kama nilikuwa nimefungwa mkono madam ndiye alikuwa amenipangia.
Si ati niliandika production order ati juu nilikufeva ama nini ama nini.
But
Niliandika juu hiyo ukweli ulisema uko nayo. Niliona kuna vile anaweza tusaidia.
Okay.
Niliona kuna vile anaweza tusaidia.
yeah, mi nataka tu niseme ukweli. At least niwasaidie mjue ukweli.
Ukweli gani hiyo madam?
Kweli tu ya hii maneno imekuwa ikifanyika.
Before tuende sana madam. Unajua sisi tunapenda sana kuongea. Ni vile naona you want to tamper with evidence. You want to tamper with evidence, eh? What's your main intention?
No.
You want to help us with what?
I want to help you with so many information yenye tuko naye.
You know,
Na ujue uwezo kitu ya kwanza ujue mimi sina uwezo ya kukuachilia.
Sahi, like, for sure.
umesikia?
So uwezo wa kukuachilia uwezo iko mahakamani.
Umesikia?
Ni sawa.
Kwa hivyo mimi sina, so ikuwe hapa ati unataka kutamper with the evidence ama information yoyote ama utoke uachiliwe, mimi sina, hatuna hiyo uwezo kabisa kabisa.
Lakini
So we want to know the truth, ile kitu uko nayo, hiyo information uko nayo yenye ulisema utapeana, hiyo kweli uko nayo.
Mwenye atakusaidia saa hii ni mahakama na Mungu. Umeelewa?
Ni sawa, lakini afisa mngenihurumia tu mnisikize.
Kwanza mguu imepona?
Bado.
Si at least unatembea saa hii, si ulikuwa nimekuwa umeona umeandika ati unaenda na wheelchair. Mimi nilikuwa na
Nilikuwa naenda na wheelchair juu hata mguu wangu ilikuwa imeoza, afisa, naumia. Mimi tu nataka tu mnisaidie niwapatie information yote.
Afande, siwaambie huyu.
Mnihurumie tu.
Ambia huyu ako na bahati. Madam Hellen shot her leg. Hakupiga mahali ingine.
Ni kama hata alikuwa na ile huruma ya wamama, ladies.
Lakini sasa unaona alifanya hata mguu ingeoza huko.
Kwa hivyo angekuwa.
Inaoza.
Kwa hivyo yeye angekuwa.
So umeteseka vizuri.
Nimeteseka sana, naomba tu mnisaidie tu, niwapatie all information tu, mniache tu huru, at least nione itakuwa aje.
So you know, for us it is impossible to help a criminal. Kusaidia criminal.
But si mnampatianga mtu another chance because lazima niwapatie all information.
Unasikia vile
The chance, hiyo chance unasema unataka kupewa,
Get the chance.
Nitawapatia.
Mwenye anaweza kupewa chance ni mahakama.
Bas.
Mahakama ndio inaweza
Afande, I like your idea. I like your thinking. I like your thinking.
Mahakama ndio inaweza iko na hiyo uwezo. Sisi hatuna uwezo sahi.
Okay. What truth do you have about this case? Because me, I'm worried. If you had something that could have helped us, would have given us that truth before we reach this level of being shot by Madam Wele.
So hiyo time singeweza kuambia afisa.
Shida ilikuwa nini? Kiburi ilikuwa juu.
Yeah, kiburi ilikuwa juu, lakini sasa naomba tu, nimeteseka ya kutosha, naomba tu mnisamee.
Nini ni chawa inatembelea kwa kitambaa?
Chawa, chawa.
Moja. Afande, what is this? Hii ni chawa na hii jela itakuua haki ya Mungu yenyewe.
Hii jela, hii jela
Ni chawa ama ni kiroboko?
Ah, wewe kwenda huko.
Chawa.
Hii jela itakuonyesha mambo.
Si ni hiyo nywele yangu sasa unaona ilikuwa inafaa ikioshwa after kila mwezi nafaa nioshe.
Wewe inanuka.
Sasa nani
Huwezi vua nguo si kwani jela mpewe si jela mnakuwa na sabuni?
Si unaona mguu mlinishoot, siwezi tembea, siwezi, naumia.
Hata shukuru ulishutiwa mguu.
At least unapumua.
At least unapumua. The other of your friends. Hata unajua stories za your friends where they are.
Unajua mambo ya Didi ama hujapata habari? Oh, huko hakuna TV ama hakuna simu unapata news.
Sasa sijaona, sijui. What about Didi, amefanyika nini? Mmemshika?
Unajua msichana anaitwa Wangeshi, Wangeshi Sylvia. Unamjua?
Sylvia Wangeshi.
Oh, yeah, Wangeshi, yeah, namjua, namjua, yeah.
Unamjua aje?
Na
Wangeshi ni msichana alikuwa anaishi na Didi.
Kwa njia gani? Alimkidnap ama kwa njia gani? Alikuwa anataka nini? But the moment they started living together, what happened? Ndio waanze kukaa pamoja. Sababu msichana hakuwa amemaliza shule.
Alimdanganya afisa.
Alimdanganya ama alimkidnap? Be specific. Be specific. Unajua si umesema unatusaidia?
Just fanya hivi.
Nasaidia. Yeah,
Sio kama kuna ukweli fulani.
Alimkidnap.
Alimkidnap.
Yeah, akamweka kwa nyumba akaa sasa sijui sasa alikuwa anamfanyia nini hapo.
So kitu cha ajabu hapa ni hizo vitu zote ulikuwa unajua.
Na hukusema.
Hiyo ni
Unajua Didi ni mtu alikuwa ananitishia maisha pia. So Lazima ningekuwa
Okay, alikuwa anakutishia. Hakuna vile ungefanya kazi na sisi instead ya kufanya kazi na Didi, tungejua vile tungemhandle.
Criminal.
Now saizi nataka niwasaidie.
Sasa unaona sasa the end result sasa.
Unajua the guy
Because sisi sasa ukisema sisi tukusaidie, sisi hatuwezi kusaidia.
Nisaidie tu afisa.
There is no help we can give you.
You just help me. Juu unaona mimi kweli mimi vile unaniona hivi.
So, kitu ya kwanza Unajua nani? Unajua Jackie, hizi vitu unafanya
Afande, Jackie, tusonge hivi. Hizo afande, tusongee hivi.
Hiyo information yote ya Didi na huyo msichana ulikuwa unajua.
Tembea pole pole. Tembea pole pole. Tembea pole pole.
Sawa.
Sasa wewe nikuulize? Inafanya nakuuliza. Kama hiyo information ulikuwa unajua, mbona hukutuambia before? Sasa hivi unakuja kutusumbua ambapo kesi ishaanza, mahakama ishaanzisha kesi yako. In fact, it was your first hearing itakuwa ni siku gani? Your first hearing was supposed to be kuja pande hii hapa.
Acha nisimame hapa hivi ndio sasa tusikie.
Sasa kuna kitu moja nataka nikwambie. Kesi ya huyu madam, in fact first hearing ya huyu madam inafaa ikuwe next month. Date, I think date ngapi?
Date 15.
Date 15. You hear now, Afande? First hearing. So what do we do with the case?
Next month.
Yeah, date 15 next month.
Mimi mara namuonea 18. Madam, what she wants ni kutamper with the
Ofisa, si eti nataka kutembea, nataka tu nitoe information yote niwaambie, mlikuwa at least free. Mimi ndo unajua mimi
Information ningepeana kitambo. Juu sasa the thing has already
Afisa, nimeteseka sana huku ndani. I need to be free 'cause mimi hata mimi ndo tegemeo kwa familia.
Tegemeo.
Eh.
Sasa ulikuwa unajua hiyo before?
Yeah, lakini sasa Unajua Didi
Before, sio?
Now you know, right now you are counted as a criminal.
I'm just suffering. Nateseka sana. Mimi naumia. Nahitaji tu usaidizi.
Unajua usaidizi. Hii kutuzungusha yote.
Afande Mailo, huyu Unajua ni criminal sasa hapa tunataka kusaidia sasa.
But Mtu change, mtu badilika. Mimi nimebadilika. Yeah, nimebadilika kabisa.
Ile kitu inaniuma zaidi ni kwamba you know the girl in question, that girl Wangeshi Sylvia. You know she has a missing kidney, not kidney. She has a missing kidney.
She's pregnant.
She's pregnant. She has been molested sexually. Do you know that? She has been harassed sexually by that the so-called Didi, that criminal. Someone who is over 40, sleeping the girl, 12-year-old girl,
Ni mbaya.
For 2 years. Sahi, the lady is 14, she's pregnant, now one kidney is missing. Where is that one kidney?
Ilienda South Africa. So from South Africa sijui ilienda.
So you knew. You see now?
I know. Si ni ndio maana I'm saying, nasema ukweli at least nimeteseka, acha tu niongee ukweli. Hiyo kidney ilichukuliwa ikasafirishwa ikaenda South Africa kwa huyu mwanamke.
Purity.
No.
Kwa Purity, kwa Purity Wairimu.
Purity.
Purity, yeah. So ikifika South Africa yeye ndiye anajua vile inaenda.
Purity Wairimu.
Why are you loading? Unataka kutudanganya, si ndio? Mbona una load na unajua?
I'm not loading because nimekaa jela, officer. So I have to remember all those hizo vitu mbaya.
Afande, mtu ambaye Afande, mtu ambaye anataka ako sure anataka kusema ukweli, he's not supposed to be loading.
I'm just saying. I'm not loading.
Hafai kuwa na load.
Ile kiburi alikuwa nayo tukiwa ground. Afande, si uliona hapo nikikuletea hapo kwa desk yako alikuwa na kiburi.
Ndio afisa Maili ndio nasema kiburi imeisha, kiburi imeisha.
Huko jela, hiyo ni favor tu.
Niko na watoto pia wananitegemea. Yaani like mi tu ndo tegemea.
Do you know as we are talking, hata hatujaambia Mama Sylvia kama mtoto wake kidney hakuna. Tunangoja tu, she's in hospital, she has already collapsed. In fact, the moment alirealize hana kidney moja, she collapsed. Unaelewa? Madam akakuja tukamwambia, the mother came to the police station tukamwambia that girl is in hospital. So she's not just buying time in Nairobi. Tulimwambia tafuta mahali akae. From ali travel all the way from Murang'a. Kwenye wewe ulikuwa attached. Mtoto akikidnapiwa, si you were aware?
Yeah.
The case was reported where you worked as the I think she was the corporal by then. Before promoted kuwa sergeant. She was the corporal. You understand that funny? Now the case was reported where exactly this madam worked as the corporal. Unaona? By the time she was abducted, msichana alikuwa like huyo madam alikuwa anafanya kazi hiyo police station. Before promotiwa kuletwa hapa airport ambapo alikuwa sasa promoted ile kwa cheo ya nini ya sergeant, Ambapo sasa alikuwa anasaidia wale ma criminals kusafirisha nini hizo vitu, ana make sure zinafanyiwa ni tangu aje vetting haraka haraka, ni nini ni nini, zinaenda zinapita kila step na teke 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 inasonga, unaona?
Sergeant.
So bado wewe kuchukua hatua ya huyu mtoto ku make sure ametafutwa kama if you are a good woman.
But that time nilikuwa na kiburi, afisa, sikuwa hata mzuri.
Unataka kusema ulikuwa biashara kama ndugu yako Didi?
Yeah.
Pesa ilikuwa.
Pesa ilikuwa, so unaona hata pesa ilikuwa na hata singeona hizo vitu zote kama nafanya uovu. But nimekuja kuona saa hii nilikuwa nafanya vitu mbaya, I'm sorry.
And now what has happened? Kiburi imeshuka. Ni nini happened ndio kiburi ikashuka?
Huko ndani sio kuzuri. Just suffering. Nimewambia hata mguu ilikuwa imeoza.
Ni kumoto.
Ni kumoto, mimi sitaweza.
So that you, unajua that is the place you belong. Because you are criminal.
Sasa hata siwezi oga, manguo ndio hii chafu. Unaona hata
Yes, 'cause you are criminal. Now that is the place where you
Na nini jela watu huoga? Nini nafanya usioge?
Miguu yangu hakuna mtu atakusaidia. Si kila mtu hapo anajikaza na maisha yake.
Bado si watu jela uoga. Kwani wadhani si hatuelewi mambo?
Uoga.
Wanaoga, lakini sasa nitabeba aje maji? Afisa, angalia. Mi sasa nitatembea aje?
Sasa ungekuja kotini, ungekuwa ni siku ya kuapia kotini hearing yako, ungekuja ukiwa hivi.
Nitakuja tu sasa nitafanya.
Ukinuka hivi. Unajua kuna kitu nataka nikwambie. Unaona hata magistrate hawezi kusikia mtu ambaye ananuka pale kotini. Siku unaapia kotini you look smart. The same way if you knew you were coming to meet us, you could have at least tried your best.
Nitajikaza nioge.
Chawa ndizi nakutembelea. Huwezi oga madam. Chawa ndizi nakutembelea huko. Unaona afande, unaona? Unaona kwenye anachuna. Unaona kwenye anakuna. Unaona hiyo ni chawa. Si unaona? Ndio hiyo amefinya. Unaona ndio amefinya. Na nini acha kuua chawa? Chawa na chawa.
Sasa sisi ulikuwa unataka tukusaidiaje?
Mimi nataka tu mnisaidie nikuwe at least free, niwaeleze kila kitu. Mimi niko tu na hiyo kifungo ya nje.
Unajua, si unajua CS Kariuki? Unamjua?
Eh.
Unajua where he is? Unajua kwa wapi?
Sijui.
Thank God.
Na bibi unajua mahali yako?
Ah, no. Si mimi niko huko ndani sasa hata sijui anything inaendelea.
I think hiyo ndio njia yako 'cause
Madam, thank God you are alive. Nimekwambia ni kama nani alisympathize na huyu madam. I don't know why she shot you at the leg.
Kwa niliona tu mimi ni mwanamke mwenzake maybe.
Okay, is that the only truth you have? Woman, do you have any other thing you are telling us?
Niko na vitu mingi ya kusema, afisa.
How much money do you have in your account? How much million? How many millions?
Niko na milioni almost like 20 million.
20 million in your account. Inakusaidia sana.
But mi inisaidie, nilikuwa naomba tu hata tusaidie yule mamake nani, huyo mtoto anaitwa nani?
Sylvia. Ama
Sylvia, ya mama Sylvia, hata tuende yote kwa akaunti yake juu. I don't need any more. Hiyo pesa haikukuwa yangu.
Hivyo hivyo ndivyo unataka kumaliza kesi, si ndio?
Madam, unajua hivyo ndio
No, haitanisaidia, si tunamaliza like si hata tutaenda tu na nyinyi tutoe hiyo pesa tuwekee mama yake kwa account.
Hivyo ndivyo unataka kumaliza, hivyo ndivyo umeamua kumaliza kesi. Hiyo ndio njia umeona kuja kututanga kutunyang'anyisha.
That is it.
What if you say you have 20 million na uko na 100 million, tutajua aje?
Hizo accounts zako unajua ziko freezed for now. Do you know they are freezed as we are talking? In custody of the mahakama.
Sijui.
Mahakama ndio imechukua hizo accounts. Do you know they are freezed? Ama you are not aware?
Sawa, wamechukua pesa.
You cannot withdraw. You just freeze the account. You cannot. The accounts are locked.
But si nimesema msaidie huyo mamake nani?
Unamsaidia aje wewe?
Si.
You know, msichana kitu ya kwanza alikuwa shule. She was 12 before akuwe kidnapped. Ha?
Unajua huyu ni mtoto mwenye alikuwa form 2. Sasa hii anafaa kuwa ako form 4. Do you know that?
Ako na mimba.
Si ndio maana nasema
Na anafaa arudi shule.
The girl is a minor. Unasikia vile bado anasema? Anafaa arudi shule. Ako na mimba, ana kidney. Like, are you sober? Are you good upstairs?
Na hizi vitu zote ulikuwa unajua na ulikuwa unajua. Si ulikuwa unajua hata akiwa kwa Didi, akiwa kwa nyumba ya Didi ulikuwa unajua.
Mbona hukusema wakati
Mbona hiyo information hukupeana hiyo time?
Hiyo time nimewambia afisa nilikuwa na kichwa na sikuwa na sikuwa
Si ulienda kwa desk, si ulikaa kwa ofisi yake for over 3 hours.
Yes.
Interrogate. Mbona
Tuliongea.
Mbona hiyo information hukunipea? Hiyo information unakuja kupeana sasa vitu zisha happen sasa.
Afisa, mimi naomba msamaha, pole, like nilishindwa kukuambia.
Sasa msamaha utaomba huko kotini.
Aende kotini kwa unajua sasa there's no way, si hatuna uwezo wowote wa kufungua.
Msamaha utaomba
Uwezo iko kotini kwa mahakama. Nikwambie. Nikwambie. Unajua nikwambie kitu Jackie. Jackie, unaona nikwambie kitu. Tamaa ndio inamaliza watu. Unaona tamaa?
Ni ukweli.
Tamaa ndio inamaliza watu. Madam, you have good salary. What is your problem?
Hata sijui nini nilitokea.
Even speaking to this lady, she sounds good upstairs.
Mtu ako mzuri.
Sasa shida iko wapi?
Ni pesa nilidanganya.
Madam, Alikuja si mzee, ulipromotiwa tu very fast in fact.
Like Didi alikuja.
Yani unafaa thank God ulipromotiwa haraka from the, unaona, from
Because nilikuwa nafanya kazi yangu mzuri, afisa.
corporal, Sergeant and madam. Ni sergeant ama ni inspector? Ni sergeant, ilikuwa sergeant, sio? You are busy here, director. Sasa afande, unaweza ambia mtu aje.
So nikuulize, kuna information nyingine unajua ya Purity Wairimu?
Purity Wairimu? Ni hiyo tu ya nini ndo nilikuwa najua.
That's not enough to have you released now. Hata in fact afande anatuwestia time.
Anatuwestia time.
Afande, hapana, time.
Anafaa arudi tu jela huyu.
Siwaste time. Nataka musikize tu nielewe.
Unafaa tu Hii case, hii case tunaona
In case we need you, sisi ndio watu tunafaa tujue vile tutakutoa huko. Si wewe u request.
But I have all information, nataka niwaambie afisa.
It's good.
Naomba tu mnihurumie tu, lakini naumia. I can't stay there longer.
That information, do you think it is enough?
That is not even.
You're giving us shallow bana. We thought, in fact, Inavanda alikuwa ananiambia pale kwa ofisi akiniambia asubuhi, akiniambia najua Mailu. This woman can dig deep.
Unajua wakati ulinipigia simu ukaniambia kuna fulani uko nayo.
Mimi nilipigia Mailu ashiki simu zangu, nikapigia afisa Muriithi ashiki simu zangu.
Muriithi.
Sasa that's why I called you. Naomba tu mnisikize tu. Naomba msamaha by the way.
But
Juu mimi naumia even if sasa hivi naumia hii mguu, nafaa nipate dawa, nimeze dawa painkiller.
is not enough. Hii information
Sija take painkiller.
Sababu uliacha jela.
Niliacha, so nasikia uchungu miguu hapa.
Hii information unatupea is not enough.
I don't think whatever you're telling us is worth anything. It's not worth anything. It's not. Afande, it's not.
But naongea, si mnaongea afisa.
Nikwambie kitu, madam. Nikwambie kitu.
Ama kuna plans uko nazo, unajua unaweza kuwa na plans zako.
I don't have any plan. Saizi sina plan yoyote.
Unaweza kuwa na plans zako.
My plan is, plan yangu ilikuwa tu tutoe hizo pesa tusaidie huyo mtoto mamake nani anaitwa
Unajua hatuwezi kuamini juu.
Mniamini, yani mwezi amini hizo masiku zote nimekuwa huko ndani, nimeteseka sana. I don't know, amjui kenye nimepitia huko ndani, nimepitia sana.
Hatuwezi kuamini juu unajua nao mnaweza kutoka, unaweza kuwa ni plans zako.
Sio plan zangu.
Kuna plans mmepanga na huyo Purity Wairimu.
Sio plan zangu.
So sisi that is not, hiyo information unatupea, it's not enough. It's not worthy ukuwe tunafanyia kesi nje.
Kufanyia kesi nje si mbaya, si ninajua huko lazima mtakuwa mnaniona. Lazima itakuwa, hakuna kitu ndafanya si mbaya.
So hiyo ukweli unatupea, it's not enough, it's not worthy ya kutoka huko jela, it's not worthy utoke jela. So you have to feed us with enough information ndio tujue kesi yako utafanyia nje ama utaendelea kukaa huko jela.
Mi nilikuwa nataka tu mnisamee, si nimwambie ndo apate information yote at least.
So sisi tukusamea aje?
Unajua
I'm the breadwinner in So,
you are the breadwinner ndio, but we not, no, even if unasamehewa, it's not us, it's the mahakama, it's the court.
Afisa.
Honorable court is the one now. Unajua madam, wewe hauna habari. Unajua, do you know we had Didi, they arrest Didi when you were in remand. We arrested Didi. Didi already is dead. You know that?
Mm.
Yeah, akiwa dead, he gave us every information about whatever he had.
Utajulia wapi?
Na alikuwa na kiburi kama kwata kukushinda wewe.
Kwanza ile kiburi alikuwa nayo ilikuwa mingi sana.
Mpaka akatuahidi kwamba anaweza tuua. Do you know, madam, wewe uliorganize nikapigwa? Unajua hivyo? Unajua mkono wangu ulikuwa umeumia?
Ni Didi alituma hao watu wanisaidie.
Bro, the only hand ilikuwa na nguvu mimi. Unapande hii mkono yote hii. Yote ilikuwa imeumia bro, mpaka mguu. So, ile kitu inaniuma zaidi ni wakati huyo madam ako the corporal that police station pale Murang'a. This lady msichana kalikidnapiwa, kesi iliripotiwa kwake na haku make follow ups. Mimi hata kitu ilifanya tukaelewa hii mambo inaendelea, eh? Ni vile certain woman reached me through the phone. Akanieleza sababu anaonanga hizi vitu na hii mambo yangu hapa anaonanga hapa hii na uploading. Akaniongelesha kama naweza msaidia. So madam, if we have got, tukiwa na askari kama 50 kama wewe, hii Kenya imeharibika.
Imeisha.
Okay.